Askofu msaidizi wa Dayosisi ya Wote Peter Simon Kamomoe amewaonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kujihusisha na siasa za migawanyiko zinazoweza kuingiza nchi katika machafuko. Askofu huyo alitoa onyo hilo wakati wa ufunguzi rasmi wa kanisa la Wote Dayosisi ya Marian katika kilima cha Kalembwani katika eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni, akieleza maendeleo hayo kuwa historia ya dayosisi hiyo mpya ya Kikatoliki. Askofu Kamomoe aliashiria wasiwasi wake kuhusiana na kile alichokitaja kama kampeni za kisiasa za mapema na vilevile chafu, akionya kuwa huenda zikaongeza joto la kisiasa nchini.
Viongozi wawe wanaangalia lugha yao vile wakizungumza na wananchi, kwa sababu inaweza kuleta mtafaruku kwa sababu ya zile macheche za maneno.
If you feel you are capable of abusing your friend, can you just look for a room, two of you, go there and abuse each other, but don't just wash your dirtiness in the public.
It's very sad to see them abuse each other and to see that the head of state take lead in this. I think as Kenyans, we have now to pray for the nation.
Kwa sababu tusikia maneno kama hayo ya matusi kutoka kwa viongozi, tunajiuliza tunaelekea wapi? Because these people can lead us to war now, kwa sababu these are verbal is a violence ya wanatupiana maneno na ni vita, hiyo ni vita ya maneno, ni vita ya maneno. Na kawaida ikitoka vita ya maneno inakuwa inaingia na Mungu, may God forbid. Kwa hivyo tunaomba sana, sisi tunaomba.